Kwanza kabisa, before nianze, ningependa kuwashukuru. Nawashukuru sana sana watu wananifollow TikTok, watu wananifollow X, watu wananifollow Facebook, watu wananifollow Instagram na watu wote wale wamesubscribe kwa channel yangu ya YouTube. God awa bless. Kitu moja najua mimi si mtu special, ni favor tu, na nyinyi ni watu wa Kifedule, mnapenda content ya Kifedule na ya ukweli. Kuna watu wengi sana hii town wanafanya content na hawapati followers, hawapati subscribers, yani hawapati tu, unaona. Na mimi si special, ni favor ya God. So wacheni tu niwaambie asanti. Pia naongeanga sense, ndo maana mnanifollow. God awa bless nyinyi wote. Naona God awa bless, God awa increase. Lakini hiyo si point. Unajua, nimeona hiyo interview ya nani Rapcha the Scientist, na nimefurahi sana. Nimefurahi sana vile nimeona hiyo interview because I think tumefika mahali nikiwaambia kitu lazima mkae chini na msikie na msibishane na mimi. Niliwaambia kitu moja, huyu kijana wa kunyonga ni mtiaji. Mi nikiwaambia mtu ni mtiaji, ni mtiaji. Mesikia vile Rapcha amefungua roho, but huyu kijana wa kunyonga, wacheni waambie utiaji yake iko wapi. Si mhumble, si mhumble, ako na kiburi, anajiona yeye ndo anajua, na ni fala, ni mwere. Una get? Siongei about character yake ingine ati yoyote ati yo nini nini. Si mtu mhumble, ni mtu anajisikia. Na sisi wote tunajua kitu moja, Mungu anachukia pride. Na ukiona mtu yote ako na pride na anajisikia ni fala. Si mnakutanaga na wadosi wengi, hata mtu anasema nilikutana na ule msee na ni mdosi na siwezi jua. Amevaa tu kawaida, amevaa short, amevaa yani shati, hajisikii. Huo kijana wa kunyonga si mhumble. So nafurahi sana vile Rapcha amesema vitu zingine zile mimi ningesema mimi ni mtiaji ama mimi niko na wivu. Nimefurahi sana vile Rapcha ameongea because mtu amekaa karibu na huyo kijana wa kunyonga na mmemuona akiongea, mtajua ni ukweli. Hakuna mtu wa ufala kwa hii dunia kama huyo kijana wa kunyonga. Alafu niliona mtu amemake comment ingine kwa hiyo story ya Rapcha ati yo ulifanya blunder kutoka hiyo podcast. Yaani nikaangalia tu nikasema huyu msee ni fala. Wacheni niwaambie kitu moja juu ya Rapcha. Mimi Rapcha leo hata akitoa nguo akunye pale tao katikati, siwezi ongea because na respect Rapcha sana. Si best yangu, sijai muona, sina namba yake na sidhani kama naweza enda hiyo podcast yake hata kwa dawa, lakini namrespect because nilianza kusikia Rapcha kitambo sana, na kama wewe ni mtu mjanja, kuna vile tu Rapcha akiongea utajua huyu ni mzee mjanja anaongea na huyu ni mzee anajua kitu anasema. So nikisema vile nimesikia Rapcha hapo kwa hii interview akisema nilisema yeye ni fala, it's true because sikuwa na expect akae na mtu kama huyo. Nawaambianga kuna watu wamezaliwa Nairobi na ni mafala, na huyo mtu wa kunyonga ni fala. So mimi Rapcha ni kuna watu tu na respect, na hata ile nawaambianga ile code ya streets, kuna watu Rapcha ni mbigi kunishinda, kuna hadi watu hata mimi nawaambia hata akifanya nini siwezi ongea, na mheshimu because nilikuwa nakaa hivi na namsikia na Rapcha alikuwa naongea na feel ni kama niko na hope nikimsikia kwa radio. Hiyo haitai change, na podcast yake sitawahi enda, hamtainiona naye, but lazima niseme ukweli.
So nashukuru sana Rapcha ameongea hizi vitu. Huyo kijana wa kunyonga nawaambia alivutwa. Ni vile Rapcha hawezi sema hizo vitu, mi nawaambia alivutwa huko radio, but alivutwa because ya huyo utiaji yake, na ako na tabia mbaya sana. Msione huyo mtu hivyo, ni womanizer huyo mtu wa kunyonga. Mtu anaweza kuja akae kwa kamera, mtu ako na platform kubwa kama hiyo, na ambie vijana ati kunyonga mara moja mara mbili ni sawa. That's very wrong. Wacha niwaambie, hata mi niko na struggles. Struggles, naziita struggles because ni vitu nataka kuacha na nashindwa, but siwezi kuja hapa ni encourage mtu afanye hizo vitu nafanya. Siwezi, nda struggle nazo kama human. Mungu anisaidie, sawa, niziache. But huyo kijana wa kunyonga mi nilimdharau zaidi vile nilisikia anaambia watu unaweza nyonga mara moja. Ni mtu mmoja wa kibloody fucking sana. Mimi hata nikiongelea huyo kijana wa kunyonga na huyo best yake na watu wengine naongeleaga, siwezi sikia vibaya because na accept kitu moja kwa hii life. Siwezi kuwa mabeste na kila mtu na siwezi pendwa na kila mtu, na kuna watu siwezi na sitawahi kaa nao hivi chini ati tunakaa chini tuna reason, because nishajua reasoning yao ni ya ufala. So hii mwaka pia angalia zile podcast tunaangalia. Kuna podcast zingine huku nje ni za ujinga, ni za ujinga, hazikufundishi kitu kama binadamu, either we ni dem ama chali, hazikufundishi kuwa a better person. Ni pombe tu, na hiyo life ya pombe na hiyo maisha haiwork. Hauwezi pata success na hiyo maisha. Sijafika point ya Khalikabody. So angalia zile podcast unaona, angalia watu unasikia. Hiyo ni kitu moja muhimu sana. So mi nashukuru tu Mungu na nasikia poa vile nilikuwa right nikisema huyu msee ni mtiaji. Kiburi yako na yani ni mtu tu mjinga. Una get, ni mtu tu mjinga na mi najua hakuna kitu anaweza nifanya, siwezi muogopa. Yani ni mtu tu bloody fucking. Zile vitu hata nimepitia kwa hii maisha na zile vitu Rapcha pia amepitia, huyo kijana wa kunyonga hajapitia. Ndio maana anaongeanga kama mtu mjinga. Nashanga mtu mzima kama huyo unalamba Khalikabody. Khalikabody ni scammer. Scammer. Nimesema Khalikabody scammer. Ni mwizi. Na ni mwizi mwingine ako na akili ndogo. Mimi nishaikaa na Khalikabody. Huyo mtu ako na reason, ana reason kama mtoto wa class 3. Ni mtu hajasoma. Mi huwaambia masomo muhimu sana kwa hii maisha. Unaona hiyo masomo ya primary ni muhimu sana. Muhimu sana, unajua kuishi na watu. Khalikabody hajasoma. Ni hard sana kureason na mtu hajasoma kwa hii life. Nashangaa kwani unataka Khalikabody akuswage nini vile unamlamba haga? Niliona kuna fan mwingine alirukia Khalikabody. Unajua hiyo ndio energy. Wasanii wangapi hata Burna Boy anafanyanga show, wasanii wamrukiangi kwa mgongo. Khalikabody hizo vitu zote hizo maforex manini hizo vitu zote anafanyaga ni za uwizi, hauwezi jua. Na hizo vitu ziko na swara. Wacha niwaambie, kama unaweza pata do kwa hii life bila kuibia watu na upate hata do yako na ni kidogo, shukuru Mungu. Hiyo pesa ya Khalikabody ni ya swara. Swara, na nitakuja kuambia vitu zingine hapa mtastuka. Juu mimi sitaki kiki. Mimi nataka tu mavijana wengi sana hii town wa realize potential yao, waache kufanya vitu negative, waache kufikiria lazima uibe, lazima uscam watu ndo uishi life poa. Hiyo ndo kitu mimi nataka. Because nataka siku moja hata mimi nikidedi nikumbukwe kuna kitu mzuri nilisema. So nikiangalia huyo kijana wa kunyonga analamba Khalikabody, ni either anaswagwa haga ama anataka Khalikabody amuoneshe scam. Na wacheni niwaambie kitu ingine mnafaa kujua na muandike. Hakuna scammer ako na akili, hakuna scammer mjanja. Kuscam inakuanga kitu rahisi sana. Shida inakuaga ni upate mtu anakuonesha kuscam.
Hata wewe unaweza kuwa scammer mnoma sana, but shida ni pata mtu anakuonesha. Kuscam si chemistry, ni vitu simple. Uko na laptop unafanya hii na hii, pata mtu anakuonesha. Hiyo ndo shida, hapo ndo kizungumkuti iko na get. So msiangalie ati Khalikabody ati juu ako na nyumba muone ni mtu mjanja. Ni mtu bloody fucking. Ni vile tu alioneshwa kuscam, na sitaki kusema huyo mtu alimuonesha, because huyo mtu alimuonesha mimi sijai kosana naye, mimi namuheshimu, ni msee mpoa na ako na roho safi. So kitu ingine inakuanga ujinga ya Khalikabody ni, na nishasema hii kitu, kuna tofauti ya kuinspire watu na kuringia watu. Khalikabody huringia watu. Sasa unaringia watu, mziki imekushinda, we ni mwizi, na hiyo haitai change. Na Khalikabody anafaa kujua hizi kasi za kuibia watu wazungu pesa zao zinafallingi kwa watu hii. Hizo ni vitu unafaa kujua. Unaona sasa ukifanya vitu mbaya, watoi wako watakuja kusuffer. Ni swara mingi sana. So badala yani Khalikabody tu ujichocha ufala. So hata mimi vile niliona huyo kijana wa kunyonga anamlamba lamba, nikajua hii ni jinga ingine. Kijana wa kunyonga is a useless human being. Ule hata nilikuwa nasikia ati alikuwa anasomea Rapture. Nashangaa huyu msee amekaa kwa radio miaka ngapi? Huyu msee mshaisikia kuna mtu hata mmoja amesaidia? Because hapo pale alikuwa ameandikwa radio, radio haikuwa yake. Lazima angeandika watu kazi. But kuna wale watu wanasaidianga mtu wanakutoa kwa ground. Hakuna. Ni mtu mmoja tu wa kifedule, useless. Nashangaanga hata kuna watu wa upuzi wanaenda hizo interview zake. But hizo vitu zote nimesema si point. Point yangu ni najua hiyo show ya Rapture hata kama iko YouTube ita grow. Rapture si fala. Rapture ni mfunny by nature, I need kuforce. Kijana wa kunyonga lazima aforce ndo content yake isonge. Na mnakumbukanga hii story nishasema, wale wa vijana wa Kisii waliscamigi, sijui waliibia mtu sijui milioni ngapi, wakaanza kupiga picha kwa ndege wakienda Mombasa. Mimi niliona huyu kijana Mkisii yaki ni sad sana, aliuliwa, alikuwa kwa ndege akipiga picha na pombe. Yaani hata nilikuwa nafikiri atapiga picha na Hennessy, lakini alikuwa anapiga picha na pombe ya ufala. But point yangu ni hakuna kitu mbaya kwa hii life kama mtu kubeba ufala. Unajua hao vijana waliuliwaga, mnakumbuka? Walikuwa wanne hivi, walipatikana kwa forest. Kitu iliuma huyo mtu aliwamurder ni huyu msee alikuwa anaangalia hasa wameniibia na wana floss. Kijana wa kunyonga ako na madharau. Una get? Ako na madharau. Na Rapture mwenyewe ndo amesema, mi hata sijaingilia vitu Rapture ameongea, mimi yani mimi sijai, amesema hizo vitu zote. But unafaa kujua hii Kenya pia kuna mafala, kuna watu bado wanabelieve huyo kijana wa kunyonga. Imagine a big man like you unalamba mwanaume, si mwanaume anakupatia pesa, alafu si mwanaume yani ako na talent ile hatari. Unajua sometimes hata mimi naweza lamba mtu, lakini ni mtu naona na benefit vitu zingine kubwa kubwa. Haya, unalamba mtu, mtu ako na talent, mtu ako na vision. Kijana wa kunyonga hana hizo zote, na get. So mi nashukuru tu Mungu, Rapture amewaambia vitu zile mimi ningewaambia, ningesema mimi ni mtiaji. From the horse's mouth. Na nafurahi because najua kijana wa kunyonga hatakaa relevant for long because ni mfake. And you guys can take that to the bank. Huyo kijana wa kunyonga hatakaa relevant for long, hana content, ni mfake, ni mtu wa kudandia. Alafu ukishafika kwa hii maisha ati uko na podcast yako, tuseme hiyo podcast inakupatia do, hata tutoe podcast, uko na shughuli yako, hiyo shughuli yako inakupatia do, lakini bado unatamani vitu za wengine, unataka kulamba wanaume wengine, inamaanisha hata ile uko nayo kidogo haujaridhika nayo, na God haezi bless. Unanipata? Mtu haridhiki na ile kidogo ako nayo, ni impossible. Kijana wa kunyonga ni mtu ako na tamaa, ule mtu ako na vitu mingi sana.
Shanga umelamba Khalikabody hizo siku zote na una kitu, hajakuonesha scam. Yaani wewe ni mtu tu wa kifedule na hizo miaka zote umelamba Khalikabody. Na Khalikabody we all know ni fala. Khalikabody hata aongeangi na brother yake. Mnamuonaga na brother yake siku hizi walikosana. Hawaongeangi. Hizi ni vitu za ukweli nawaambia. Khalikabody aongeangi na brother yake. Brother yake, tafuteni brother Khalikabody. Mtu yote anaweza fikia brother Khalikabody akae na hivi na brother Khalikabody. When was the last time mliona brother Khalikabody na Khalikabody? Akianza hizo mascam zake hivi hivi walikuanga pamoja, mulikuwa mnawaona makolabo. When was the last time uliona brother Khalikabody na Khalikabody? Labda sahii amtafute because nimeongea, but when was the last time uliona brother Khalikabody na Khalikabody? Ni mtu mmoja wa kifedule sana, mtu mmoja imbecile, mtu mmoja blood fuakang, useless material. Najua kitu inaumaga Khalikabody ni vile mimi nilikataa kumlamba, ni vile mimi najijua, najua nini ilinileta kwa hii dunia, najua purpose yangu, najua vitu mob sana, na najua hata Khalikabody aishi kwa hii maisha miaka 100, hata ifikia reasoning yangu na akili yangu.